Tapike vyote ulivyovimeza vya kwake, lazima uvitapike, lazima uviachie. Moto wa Bwana tembea. Ninasema na mtu ambaye anasumbuliwa tumbo, ninasema na mtu ambaye anasumbuliwa tumbo, ninasema na mtu ambaye anasumbuliwa tumbo, ninasema na mtu ambaye anasumbuliwa tumbo. Robo sakatakapas, hilo tumbo lako nalikamata katika ulimwengu wa roho. Yes, ngoja uone malaika anapopiga. Ninaagiza malaika akamate tumbo la mwanamke ambalo limechezewa kuanzia sasa. Bwana afanye ukarabati, Bwana afanye operation. Roho Mtakatifu tembea, kamata, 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 kamata kila mahali, kila mahali kinakamatwa, kamatwa. Kama ni kizazi kimechezewa, oh, lazima kirejeshwe. Iwe ni tumbo la uzazi limevurugika, lazima lirejeshwe. Iwe ni akili zimeibiwa, lazima zirejeshwe. Achia, rejesha, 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 tapika akili zake, tapika ufahamu wake kwa jina la Yesu. Ninakuapisha, anza kuchomoka, anza kuchomoka, anza kuondoka. Haya, moto unakushukia, moto unakushukia, moto unakushukia, moto unakushukia usioweza kuvumilika. Moto wa Roho Mtakatifu unakushukia, moto wa Roho unakushukia na kulipua kwa jina la Yesu, na kulipua kwa jina la Yesu, na kulipua kwa jina la Yesu. Haya, chomoka, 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 nyosha mkono ondoke, nyosha mkono ondoke, nyosha mkono ondoke kwa jina la Yesu. Ninakuamuru uchomoke mara moja. Achia nafsi yake, achia nafsi yake. Huyo mlete huku nyumbani. Rabu sakata kababas, mlete huyo rakababas, rabu mumusikili babas. Kila hazina ya giza, kila uwekezaji wa kishetani ninavuruga leo, ninaharibu investment ya kishetani ndani yako. Shetani aliwekeza takataka. Sasa ewe shetani uliyekalia tumbo, uliyekaa kwenye kichwa, uliyekaa kifuani, mahali popote ninakulipua. Piga kelele uondoke. Fungua kinywa, fungua kinywa mtoke, fungua kinywa na utoke, fungua kinywa utoke, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fungua kinywa mtoke, hautaondoka kimya kimya. Fungua kinywa mtoke. Robo sakata kabas. In the name of Jesus. Karabasiki libodos. Chochote kilichochukuliwa katika ndoto, kilichochukuliwa kwenye ndoto, kilichochomolewa kwenye ndoto, ninakirejesha, maana ilikuwa ni kazi katika ulimwengu wa giza. Haya, ninaita vyote vilivyotoka kwako, chochote kilichochukuliwa kwako na shetani kwa nguvu za giza, nakiita kwa jina la Yesu. Naita ujana wako, naita ujana wako, naita maisha yako, naita kwa jina la Yesu. Lipuka utoke kwa jina la Yesu. Piga kelele utoke. Ewe jini simba, na kuachia moto, na kuachia moto, na kuachia moto. Rejesha vyote, rejesha vyote, rejesha vyote. Haya, naita kitovu chake popote kilipo, kitovu cha mwanamke huyo kirejeshwe, kizazi chake kirejeshwe. Rejesha kizazi chake, rejesha tumbo lake kwa jina la Yesu. Ya moto haya, kutana na moto, haya, kutana na moto. Ninatuma jeshi la malaika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Weka maiki huyo, piga kelele aondoke kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana, neema ya Bwana iwe juu yako. Bwana akuponye, Bwana akupe uzima, Bwana akupake mafuta kwa jina la Yesu uwe mzima. Karabasakapa. Yes, achia. Natuma malaika kwenye bahari, kwenye kilindi cha bahari. Hiyo bahari, hiyo bahari lazidi kutapika.
Hiyo bahari lazima kutapike. Ninakuamuru wewe jini uliyejipa jina kuwa simba, yuko Yesu ambaye ni simba wa kabila la Yuda, anawasha moto, lazima utapikwe, lazima kuzimu kuachie. Ninasema na malaikia, nasema na malkia, nasema na malkia aliyekamata akili zako, aliyekamata ufahamu wako, aliyekamata ujana wako, akutapike, akutapike, akutapike. Ewe malkia na kutumia moto, ewe malkia na kutumia moto, ewe malkia na kutumia moto. Na hicho kiti ulichoketishwa na kitumia moto, kinakamata moto, kinapasuka, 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 hicho kiti kinapasuka, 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 hicho kiti kinapasuka. Wanakuachia sasa. Natuma jeshi la malaika, jeshi la malaika, jeshi la uokozi katika jina la Yesu. Namtangazia kufunguliwa. Haya, anza kuchomoka kwenye hayo mashimo, anza kutoka kwenye hayo mitego, anza kutoka na hayo mavazi waliokuvalisha. Ninakuvua hiyo mikufu, ninakuvua hizo pete, ninakuvua hizo pete zote, anza kuzichomoa, anza kutoa hizo hirizi, anza kutoa na chakula ulicholishwa usiku lazima ukitapike. Kila chakula cha shetani unacholishwa kupitia ndoto lazima kitoke. Saidia atapasua kichwa. Rabo sakataka bababas. Rabo sakarababas. Rebo bobobobos. Haya, moto moto, napenyesha moto kwenye tumbo lako. Napenyesha moto kwenye tumbo. Tumbo likamate moto. Tumbo linakamata moto. Linakamata moto. Linakamata moto. Linakamata moto kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wekeni mazingira mazuri ya mkeka ili asogezwe huko, huduma zingine ziendelee. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mwanamke, ewe binti uliyeibiwa, unarejeshwa, unarejeshwa, unarejeshwa. Namtaka angel, namtaka angel. Ewe jikwa toka, ewe jini unayebadilisha maumbo na sura. Tengeneza mazingira. Robo saka papa babas. Raka saka papa papa babas. Riba saka papa babas. Hivi kuna walimu na wainjilisti hapo wamekaa, wamerelax. Yaani hapa wanawake wanapambana, hapo kuna miji ya wanaume imekaa ambao ni wainjilisti na walimu na mashemasi. Are you okay? Leo nimsaidie hapa. Hawa mama hawezi kumbeba peke yao. Kamata hapa. Wanaume kamata hapa. Rakasaka papa papa bas. Ribo sakataka papa bas. Ribo bo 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 bo. Moto. Moto wa Bwana ukuwakie. Tengeneza mazingira mazuri sasa ya kumchomoa ili asogee huko. Rabasanda rabobos. Karababa sikiribobos. Binti unaitwa nani? Unaitwa nani? Jina lako? Jina lako nani? Nao sogea hapa. Wewe Naomi nani? Ulikuwa wapi? Wakati tunaimba, tunaabudu, tunasali, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Wewe umeona nini? Unaona kitu? Funika macho. Funika macho, nyosha mikono juu. Nyosha kabisa mkono wako. Rabasakapabas. Naomi, nakuita kwa jina la Yesu. Ninamuita Naomi halisi atoke kwenye mikono ya watesi. Naomi halisi atoke kwenye mikono ya wabaya, atoke kwenye mikono ya kichawi, toka kwenye mikono ya wachawi, toka kwenye malango ya wachawi, toka kwa jina la Yesu. Haya, Naomi, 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 ninakuita kwa jina la Yesu. Ninamwita Naomi halisi atoke Kwenye mikono ya kichawi. Naomi, nakuita kwa jina la Yesu, njoo. Nakuita Naomi halisi. Ninamuita Naomi wakati pepo zinaondoka, wakati uchawi unaharibika. Ninamuita Naomi halisi kwa jina la Yesu, njoo. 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 Naomi njoo. Nakuita. Nakuita kwa jina la Yesu. Nakuita kwa jina la Yesu. Naomi nakuita. Ninamwita Naomi. Ninamwita Naomi kwa jina la Yesu. Ninatuma moto alipo Naomi. Ninapeleka moto. Ninapeleka moto. Napeleka jeshi la malaika. Haya moto. Naachia moto, sina majadiliano nawe, napeleka moto tu. Hapo walipokamata Naomi, ninapeleka moto Roho Mtakatifu. Napeleka moto Roho Mtakatifu. Napeleka moto Roho Mtakatifu. Napeleka moto Roho Mtakatifu. Napeleka moto Roho Mtakatifu. Haya moto, moto, moto. Yaani hapata tulia hapo ulipo. Hapo ulipo utasababisha wengine wachomwe moto. Haya, napeleka moto mahali Naomi upo. Napeleka moto Roho Mtakatifu. Haya, moto unawaka sasa. Moto unawaka sasa. Moto unawaka sasa. Moto unawaka sasa. Nachochea mara ya kwanza, nawasha moto. Nachochea mara ya pili, moto unawaka. Mara ya tatu, moto unawaka. Mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, moto usiovugika katika jina la Yesu. Mahali pale pateketee. Mahali pale pakamate moto. Haya, pako mtapike Naomi. Haya, Naomi huyo anaachiliwa. Naomi huyo anaachiliwa. Waliomkamata wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa kwa jina la Yesu. Wanapigwa, wanapigwa waliokamata nafsi yake. Wanapigwa kwa jina la Yesu. Wanapigwa, wanapigwa. Haya, fungua kinywa chako. Fungua kinywa na utoke mwanamke. Nyosha mkono na uwake uondoke hapa, sio mahali pako tena. Kwa jina la Yesu. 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 Na kuhesabia 1, 2, 3, mtoke na usirudi tena. Ondoka mara moja. Toka. Kwa jina la Yesu. Nguvu ya Bwana ikuatamie. Nguvu ya Bwana ikuchomoe. Uwe hai kwa jina la Yesu. Peleka huko nyuma. Kamwombee huyo. Ujumbe wa siku ya leo unasema kukataliwa, kukataliwa au kutothaminiwa sio sababu ya kuacha kazi ya Mungu ama kazi ulionayo. Kukataliwa sio sababu ya kuacha kazi ulionayo. Sio sababu ya kuacha kazi ya Mungu. Rabasakapapasandalabus. Kukataliwa au kutothaminiwa sio sababu ya kuacha kazi